Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Mbona unakuja kama nani?
Nakuja kama Spiderman.
Spiderman.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuambie hamasa hii umeipokeaje wewe kama bodaboda, na leo siku ya bodaboda tour kuelekea siku ya kilele cha wanasimba?
Mimi nimepokea vizuri na nilikuwa naomba Simba ni kila baada ya msimu iwe hivi hivi. Itakuwa nzuri sana.
Inakuwa
nzuri sana. Yeah, kila mwaka akifanya hivi inakuwa nzuri sana.
Na wewe mwana Simba damu?
Damu sana.
Mbona hujanunua uzi?
Hamna. Nunua jezi. Jezi mwa masharti yangu sivai bila kuandika jina, nayo hiyo.
Jezi wewe unayo?
Si nikuonyeshe, si nionyeshe.
Unajua hujanunua?
Subiri nikuonyeshe. Mimi jezi nanunua, jezi yake kitoka ama ninunue. Subiri nikuonyeshe. Wala usikate.
Hongera sana. Bwana huyo ndo anakuja kama Spiderman.
Spiderman.
Lakini anakuambia uzi anao. Mimi nikajua unatamba nao.
Mpaka niandike jina ndo
Alafu umenunua mwekundu kabisa wa mtoko wa Simba Day.
Masharti kama hii hapa. OG. Hii original hii.
Original kweli?
Original.
Angalia kwenye mkono ni original. Okay. Hongera sana.
Umeona? Hii OG.
Naelewa, lakini umeambiwa mvae nyekundu tu siku ya Simba Day.
Ya. Nimeelewa.
Unaposikia kuhusiana na Simba Day, unaelewa nini?
Mimi najua ni kila mwaka Simba Day huwa anatimiza mwaka mmoja, inaongeza mwaka mmoja. Na huu ni mwaka wa 90 toka izaliwe.
Lakini ushindani ni mkubwa sana hasa kwenye usajili. Unazungumzaje msimu huu namna ambavyo wamesajili Simba?
Sisi tunasajili kisomi. Hatusajili kwa kurupuka.
Unasajili?
Kisomi. Kweli. Tunasajili kisomi. Wenzetu wanasajili kwa kurupuka, wanasajili kwa mafungu kama ya nyanya. Ndio wanawatambulisha watatu, wanne. Na tunasajili wadogo wadogo, tunasajili wakubwa.
Story kubwa imekuwa Dumbia. Mara mwito Osmani Wabuza, mara wapi? Huyu unamzungumziaje Dumbia? Kwa namna ambavyo umemwona kwenye pre-season.
Ni bonge la striker. Ni bonge la striker.
Zaidi ya Selemani Mwalimu.
Ya, wakitaka kuamini tarehe 12 wataona. Tarehe 12 ndio wataona Dumbia ni nani.
Kwa hiyo tarehe 12 ndio watamtambua Dumbia ni nani.
Watamjua ni nani. Sasa unamsema watamjua tarehe 12.
Bwana, rasmi nimeona taarifa Selemani Mwalimu karudi Wydad Casablanca. Hamtokuwa naye tena msimu ambao unafuata. Hii taarifa wewe unaipokeaje?
Anapokea vizuri kwa sababu mchezaji alikuwa sio wa kwetu, walikuwa kwao, walituazima. Msimu umeisha kuazimwa, wakaamua kumchukua mchezaji wao. Wala hamna shaka. Hamna shaka.
Kwambie Selemani hayupo basi msimu ujao mnalo.
Simba ni kubwa kuliko mchezaji.
Nakwambia kama kwa striker yule Dumbia.
Dumbia ni striker hatari. Mimi ndio nimekwambia tarehe 12, tarehe 12 waje wamuone. Ndio watamjua ni nani.
Peter Shalulile hajashtua.
Hamna, Shauri mweupe sana. Yaani Shauri mweupe sana.
Mweupe sana.
Sana. Yaani Shauri yuko sasa na mimi tu. Shauri Sasa na mimi.
Yuko? Kwamba hamna boli.
Hamna mpira. Hamna mpira.
Bwana, semaji anasema kwamba siku ya Simba Day muhakikishe mmekata tiketi. Tiketi umekata?
Mimi nishakata tiketi. Sio kwangu peke yangu.
Jezi umenunua?
Jezi nimenunua, tiketi nimekata.
Jezi original, tiketi
original, zote original. Tena mimi na mke wangu. Mke wangu ana blue, mimi na nyekundu. Mimi kaida yangu mpaka niweke jina ndio navaa.
Ndugu yangu kosa kosa zile za Dumbia ile.
Ile kosa kosa ameambiwa asifunge. Asioneshe makali, makali aoneshe tarehe 12.
Sio mnatiana moyo?
Ila ameambiwa asifunge, yani asioneshe sana uwezo. Unajua wakionyesha sana uwezo watajipanga. Ili kama hajajipanga haja dharau. Sio unapomdharau ndo chuma tatu tayari. Haja kukurupuka tayari ushalala.
Nini kinafanya mjiamini wana Simba kuelekea tarehe 12?
Timu yetu ni bora. Timu yetu bora. Yaani ukiacha na figisu, timu yetu ni bora. Kwanza msimu huu tutakuwa tu bingwa msimu huu. Lakini marefari ndo kama hivyo. Wameamua wao kuwabeba wale kule basi.
Sasa mnaona kwa kikosi mlichokuwa nacho msimu ujao mna uwezo wa kuwa bingwa?
Sio ligi kuu tu. Yaani sio ligi kuu, si mabingwa, sio ligi kuu tu. Ligi kuu, FA, Muungano, umeona? Mapinduzi, klabu bingwa zote. Msimu huu Simba bingwa.
Kwa hiyo NBC linakwenda Msimbazi msimu.
Msimu huu Msimbazi. Tena mapema sana.
Lakini amani hawana.
Mapema sana, mapema sana. Mapema sana. Asante sana.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, Bei zetu za matangazo ni rafiki, iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa. Kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.
Global TV.